Tuliona iko haja kubwa ya kukutanisha wadau wakubwa wa elimu ambao ni wanafunzi, walimu pamoja na wazazi. Mratibu akiwa anawasimamia walimu pamoja na wanafunzi, lakini mtendaji pia tukiwa tuna overall kwenye maeneo yote. Kwanza niwashukuru walimu wenzangu kwa kazi kubwa mnayoifanya, kazi ya kuhakikisha hawa watoto wa Kitanzania wanapata elimu bora na tunalitengeneza taifa zuri kwa hiyo miaka inayokuja. Lakini pili, niwashukuruni pia na ninyi wanafunzi kwa uvumilivu wenu ambao umeendelea kuwa nao, kwa hao walioingia darasa la kwanza, kwa walioko la pili, hata ninyi mlioko form 3 sasa. Kama ofisi ya kata tulidhamiria kwa makusudi tuwakutanishe, tuwapongeze, tuwazawadie kwa kile kizuri ambacho mmekifanya na kwa kile mtu alichokionesha. Jambo pekee zuri ambalo lazima tulitambue ni shukrani. Ofisi yangu inatambua kazi kubwa mnayoifanya kwa makundi yote mawili, wanafunzi pamoja na walimu. Lakini tunapokuwa na walimu wanawafundisha ninyi darasa la kwanza, mnajua kusoma na kuandika, mnajua kufanyaje, lazima tuwashukuru sana walimu. Na bila kuwa na walimu wa shule za msingi wazuri, hatuwezi kuwa na foundation yoyote ya walimu wa shule za wanafunzi wa shule za sekondari. Kwa hiyo iko haja kubwa kuendelea kuwashukuru walimu wangu wa shule za msingi kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwajenga na kuandaa watoto hawa. Hebu wanafunzi mwapigie makofi walimu wenu. Asante. Lakini vile vile hatuna budi kuwashukuruni nanyi walimu wa sekondari. Unajua tumeambiwa tuna wanafunzi zaidi ya 900 na changamoto mnayokutana nayo ni kubwa, na kwa ufaulu ambao tayari mwalimu ametuambia kama kata tunaendelea nao. Dhamira yangu au dhamira ya ofisi yetu ni siku moja tuione Nyamunga ya mfano. Hiyo ndio kata ambayo mimi naifikiria kichwani, kwamba tunapoingia kwenye top 10 ya mitihani ya kumaliza darasa la saba tukute shule zetu nne zote zimo mle ndani. Shule namba 1 Mkengwa, 2 Kibui, 3 Kinesi A, 3, 4 Kinesi B, ndani ya 10 bora. Hayo ndio malengo ambayo lazima tujiwekee kama kata. Tukishakuwa na malengo makubwa ya namna hiyo, tunakuja kwa Mr. Wadugu hapa sekondari, malengo yake makubwa tuione sekondari yetu ya Nyamunga inafanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha pili, mitihani ya kidato cha nne na mitihani ya kidato cha sita. Na ndio maana kwenye kikao tulichokifanya mwanzoni mwa mwaka huu tulikubaliana kwamba ofisi ya kata itanunua A zote kwa yule mwalimu atakayekuwa ameyapata kwenye masomo yake kwa kila mwanafunzi. Tulikubaliana walimu, kama mkwepo tulikuwa na mwalimu mkuu wenu, kama mtihani wako baada ya matokeo ya kidato cha nne, nafikiri mwanzoni au mwishoni mwa Januari, zile A zote, wewe kama ni mwalimu wa physics umetengeneza A 10, kila A ofisi ya kata ilikuwa inanunua kwa shilingi 10,000. Sasa hebu jipime, wanafunzi waliomaliza mitihani juzi, unaweza ukawa na A ngapi? Chama kilielekeza serikali kutoa elimu bure. Kwa hiyo na sisi kama kata kwenye pesa za elimu bure tumeweza kunufaika kwa kuweza kupata shilingi 108,060,973. Mama Samia oye! Ndugu zangu wanafunzi, lakini pia katika sekta ya afya nimalizie kwa pesa alizozileta Mheshimiwa Rais. Tumeweza kupata shilingi milioni 32 kwa ajili ya uboreshaji wa kituo chetu cha afya Kinesi, lakini vile vile tumeweza kupata shilingi milioni 38 kwa ajili ya uboreshaji wa zahanati yetu ya Kibui. Mnapokwenda nyumbani, waambieni wazazi wenu, serikali imeendelea kujisimamia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake wote. Lakini mwisho tunakwenda kutoa zawadi hizi.
Zawadi hizi ni zawadi zenye tija kwenu. Kama ofisi ya mtendaji wa kata tumetoa kozi ya wanafunzi wa pre-form 1 kwa miezi mitatu mpaka sasa hizi wanaendelea bure, hawajalipa hata shilingi 100, lakini wamejifunza fizikia mpaka civics, yani physics mpaka civics, kwa yale masomo yote, si ndio? Kwa yale masomo yote 9 watoto wamepiga shule pale, na miongoni mwao nawaona hapa, nafikiri ni miongoni mwa watakaochukua zawadi kwa ajili ya wanafunzi waliofanya vizuri kwa mtihani wa darasa la saba. Natarajia mwaka kesho utakuwa na watoto ambao tayari walikwisha nolewa, wameiva vizuri. Mbali na pale, tutakwenda kutoa zawadi kwa wale wanafunzi wawili waliofanya vizuri kwenye mitihani ya darasa la saba. Ndani ya kata amesema Meki tunazo A mbili. Hawa darasa la kwanza watapata madaftari matatu, atakayekuwa namba 1 atakula daftari 3 na penseli. Namba 2 atakula daftari 2 penseli. Namba 3 atakula kadaftari penseli. Sawa sawa. Darasa la pili atakula kadaftari penseli, daftari 3 kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili vile vile mawili, mshindi wa tatu moja. Kwa ile darasa la tatu wanaoingia la nne, darasa la tatu wenyewe watakula yale madaftari makubwa hapo kidogo. Yale madaftari makubwa hapo kidogo, matatu kwa mshindi wa kwanza, mawili kwa mshindi wa pili, moja kwa mshindi wa tatu pamoja na kalamu. Kwa wale wa sekondari makubwamo sasa, wala tatu la nne mpaka la sita ni yale ya msomi. Kwa sekondari ni makubwamo, sio makubwa, makubwamo. Watakula kwa ya tu. Mshindi wa kwanza unalamba kwa ya tu 3, mshindi wa pili unalamba 2, mshindi wa kwanza unalamba 1 na kalamu. Hapo vipi? Lakini baada ya hapo, kwa walimu watapokea hati za pongezi. Kwa shule iliyofanya vizuri itakula hati ya pongezi na kashilingi 15,000. Sawa sawa. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo kama alivyosema mkuu wa shule hapa. Tumeamua kuanza kwa namna hii, tutaenda kadri tunavyokwenda tutaboresha. Lakini nawaambia ni matarajio yetu tutakwenda endelea kufanya vizuri, lakini tuwe kata ya mfano kwa yale mambo mema na usimamizi mzuri wa miradi ya pesa za maendeleo ya serikali.
Mwaka 2019 tulikuwa na wanafunzi 5247 kwa shule zetu 4. 2020 walikuwa wanafunzi 5105, lakini mwaka huu 2021 tuna wanafunzi 5521. Shule hizi kwa mwaka huu nitaje tu kwa ufupi. Shule ya msingi Kinesi Kibui ina wanafunzi 1190, Kinesi A ina wanafunzi 1161, Kinesi B ina wanafunzi 1454 na Mkengwa ina wanafunzi 1716. Walimu wanaohudumia shule hizo na idadi hiyo kubwa niliyoitaja wanafunzi, kwa sasa ninao walimu 50. Mwaka 2019 kwa darasa la 4 wanafunzi waliofanya mtihani kwa Kibui walikuwa 147, wakafaulu 93. Kiwilaya ilishika nafasi ya 95 kati ya 123. Kinesi A ilikuwa na wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa 166, wakafaulu 100. Ikashika nafasi ya 99 kiwilaya kati ya 123. Kinesi B walikuwa 165 waliofanya mtihani wakafaulu 111, ikawa shule ya 108 kati ya 123. Mkengwa wakafaulu no, waliofanya mtihani walikuwa 251, wakafaulu 164, shule ikawa ya 97 kiwilaya kati ya 123.
Ilikuwa ni 2019 kwa darasa la 4. 2019 hiyo hiyo kwa darasa la 7, Kibui waliofanya mtihani walikuwa 91, wakafaulu 53. Shule kiwilaya ikawa ya 53, 57 kati ya 117. Kinesi A wakafanya mtihani walikuwa wanafunzi 99, wakafaulu 62, shule ikawa ya 63 kati ya 117. Kinesi B waliofanya mtihani walikuwa 125, wakafaulu 73, shule ikawa ya 65 kati ya 117. Na Mkengwa waliofanya mtihani walikuwa 63, wakafaulu 54, na shule ikawa ya 46 kati ya 117. Huo ulikuwa mwaka 2019. Darasa la 4 2020, Kibui walifanya wanafunzi 77, wakafaulu 74. Shule kiwilaya ikawa ya 82. Kinesi A wakafanya mtihani wanafunzi 127, wakafaulu 122, shule ikawa ya 106. Kinesi B wakafanya mtihani 115, wakafaulu 109, shule kiwilaya ikawa ya 94. Na Mkengwa wakafanya mtihani wanafunzi 164, wakafaulu 91, na kiwilaya shule ikawa ya 91. Huo ni mwaka 2020 kwa darasa la 4 hiyo. Darasa la 7 2020, Kibui walifanya mtihani wanafunzi 123, wakafaulu 88. Shule ikawa ya 55 kati ya shule 110. Kinesi A wakafanya mtihani 123, wakafaulu wanafunzi 85, shule ikawa ikashika nafasi ya 77 kati ya 110. Kinesi B walifanya mtihani wanafunzi 142, wakafaulu 96, shule ikashika namba 85 kati ya 110. Mkengwa wakafanya 111, wakafaulu 70, shule ikashika nafasi ya 81 kiwilaya kati ya 110. Kwa darasa la 7 2021, Kibui walifanya wanafunzi 117, wakafaulu 77, kiwilaya ikashika nafasi ya 91 kati ya 118. Kinesi A walifanya pia 177, wakafaulu 104, kiwilaya ameshika nafasi ya 106. Kinesi B wamefanya mtihani wanafunzi 122, wakafaulu 77, ikashika nafasi ya 93. Mkengwa walifanya mtihani wanafunzi 97, wamefaulu 74, imeshika nafasi ya 70 kati ya 118. Hayo ndio matokeo ya miaka mitatu. Sasa kama ambavyo nimeweza kuyasoma na kama ambavyo matokeo yanaonekana, bado kwa kweli hali si nzuri kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi kushindwa kuendelea na masomo ya sekondari. Hata hivyo, imekuwa kata kwa ujumla tumekuwa tukifanya tathmini na kuweka mikakati ya kunusuru hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kuihamasisha jamii kujenga maboma, kupunguza mrundikano wa wanafunzi darasani, kupambana na utoro wa wanafunzi, kufundisha muda wa ziada, kuajiri walimu wa muda na kuielimisha jamii juu ya kusaidiana na walimu katika malezi ya watoto.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu hafla hii imeandaliwa vizuri na imeenda vizuri. Niwashukuru wanafunzi wote, niwashukuru walimu wote, na niwashukuru vile vile wanafunzi waliofanya vizuri, na niwaombee waendelee kufanya vizuri sana. Na wale ambao hawakujaliwa kufanya vizuri, kwa mifano ya wenzao waongeze jitihada mara mbili, na wao wawe kama wenzao walivyofanya. Iwe kama vile mmetiwa uchungu kwa kile ambacho mmeona wenzenu wamekwenda kukipata kama faida kwao. Na walimu nao iwe hivyo hivyo, kupitia wenzao waongeze jitihada na wao wapate hicho cheti cha pongezi. Muongeze jitihada, na niwashukuru sana pande zote mbili, walimu kwa kile ambacho mnakifanya na muendelee kukifanya zaidi. Uwezo huu ambao watoto sasa wanauonyesha ni kutokana na jitihada zenu ambazo mmezionyesha nyinyi walimu, mmewapa wanafunzi ili waweze kutumia hizo jitihada zenu. Niwaombe muendelee kuwa na jitihada hizo na muwape wanafunzi wenu nguvu zaidi na mafunzo zaidi, na Mungu atiwe nguvu Ili tuendelee kuwa tunafanya hafla kama hizi mara kwa mara. Asanteni sana.